Hapo jana Watanzania waliadhimisha miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini wakiongozwa na Rais John Magufuli aliyefanya usafi katika eneo la feri jijini Dar es Salaam. Huko mkoani Mwanza, baadhi ya wakazi wa mkoa huo wameshauri serikali kuweka mkakati utakaowezesha usafi wa mazingira kuwa endelevu. Amicus Butunga kutoka Mwanza anaripoti zaidi.
Desemba 9 ya kila mwaka ni siku ya uhuru wa Tanganyika. Mwaka huu siku hiyo imeadhimishwa kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo ya makazi na biashara. Mkoani Mwanza, zoezi hilo ambalo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli ili kudhibiti mlipuko wa magonjwa limetekelezwa vema kwa wananchi kujikimu asubuhi na mapema kwa ajili ya kufanya usafi kwenye makazi pamoja na mitaa yao. Katika wilaya ya Nyamagana, viongozi pamoja na wananchi wamefanya usafi wa kina kwenye mitaa ya katikati ya jiji la Mwanza, ikiwemo katika barabara kadhaa za jiji hilo.
Usafi jamani, kwenye huu mtaa wetu liendelee, kwa sababu kuna watu hawasikii kuambia kufanya usafi. Yaani hii mitaro yenyewe imejaa uchafu. Watu tunazidi, watu wanapoambia kufanya usafi ni ubishi. Unaona? Ili zoezi liendelee, yani liendelee, lidumu moja kwa moja, lisiwe la mara moja.
Tumefurahia mamlaka hii ya rais, kauli moja inatekelezwa nchi nzima. Hili ni jambo la kutia moyo, lakini pia tunaona ile dhana ya utii bila shuruti ambayo ni ya kibibilia, ni ya kikurani, lakini pia ya kisheria imeitikiwa. Watu wametii bila shuruti, hakuna anayeshurutishwa, jambo ambalo limetia moyo sana.
Tuna wajibu wa kutekeleza na usafi huu uendelee maisha yetu yote, kwa sababu tunashuhudia kwamba matatizo yanayotokea kwenye afya kwa maana ya kipindupindu, lakini na mambo mengine. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wa kuona usafi ni sehemu ya utamaduni wetu, usafi ni sehemu ya maisha yetu.
Katika soko kuu la Mwanza, mkuu huyo wa mkoa amejionea kukithiri kwa uchafu katika soko hilo.
Soko tumepita pale, hali yake sio nzuri. Na tumwambia mkuu wa masoko na wenzake wote, maafisa afya na wenzake wote, kuhakikisha kwamba wanasimamia soko ile vizuri. Yako mambo ambayo yanafanywa na wenye soko wenyewe kwa sababu ya kukosa ustaarabu, lakini yako mengine ni kwa sababu ya usimamizi mbovu. Nimetoa wiki moja lile soko lifanyiwe usafi wa kina.
Huko wilayani Magu, mbunge wa viti maalum Mariandira Kangoye amewaongoza vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM katika kufanya usafi wa mazingira kwenye hospitali ya wilaya hiyo. Kando ya usafi, mbunge huyo wa vijana pia amekabidhi sabuni kwa akina mama waliolazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Magu. Katika wilaya ya Ilemela ambayo inashika nafasi ya tatu kwa wingi wa wagonjwa wa kipindupindu nchini, imeimarisha hali ya usafi ili kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo.
Hili zoezi nimelipenda kwa kweli, kwa sababu kwa hali ya leo naona mazingira ni safi. Mimi nilikuwa naona kwa mara mbili kwa mwaka. Kwa sababu ikiwa tarehe 9 tu watu tutabweteka.
Ni haki tu ya kufanya usafi, mtu uwe msafi, hata kama unamuuzia mtu chakula lazima uwe msafi, na sehemu unapofanyia kazi lazima pawe pasafi.
Wilaya hiyo ina wagonjwa 7 wa kipindupindu kwa sasa, ambapo zoezi la usafi limefanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kituo cha mabasi cha Buzuruga. Manju Msambia ni mkuu wa wilaya hiyo.
Sasa ili tufanikiwe, stendi na kama lilivyo soko inatakiwa liwe safi kila siku. Kwa hiyo ni mahali pa kuvutia mtu, na tusifanye kama ni zoezi la kushtukiza. Sasa tufanye kwamba tuwe tunakuja sasa, hata sisi wenyewe viongozi tunakuja kuangalia ule usafi unaendelea kufanywa, na wale ambao tumewapa majukumu. Leo tunasafisha sisi kama kusherehekea siku ya uhuru, lakini wale tuliowapa majukumu, kama kuna mtu kapewa tenda ya kusimamia usafi wa soko, sasa asimamiwe kikamilifu. Sasa tusipeane tenda kirafiki. Kama mtu anapewa kazi, apewe kazi na asimamiwe. Kama hii tu watu wamefanya kwa kujitolea wenyewe, wamefanya kwa moyo, na yule anayelipwa sasa afanye kwa sababu anajua anaingiza kipato.
Mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ulibisha hodi mkoani Mwanza miezi mitatu iliyopita na kusababisha vifo vya watu 19 kati ya 631 waliokumbwa na ugonjwa huo. Mkoa huo bado una wagonjwa 35 wa kipindupindu ambao bado wamelazwa kwenye vituo vya tiba. Amicus Butunga, TBC Mwanza.